Iringa. Hii ni Sports Corner ya UoI Digital. Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, tuwe nawe sako kwa bako tukikupa uchambuzi wa kimichezo kuanzia hapa nyumbani Tanzania, lakini kwenye mipaka ya nje ya Tanzania, nikimaanisha kwenye anga la kimichezo kimataifa. Utakuwa nami Living Shaw referee mwenye kipenga chake, lakini sipo mwenyewe, nitakuwa na wachambuzi wangu Agrey Yeremia pamoja na Michael Stefano tukikupa uchambuzi wa kimichezo. Michael Stefano, kwema?
Ndio, kwema kabisa.
Uzima upo?
Kabisa kabisa.
Nakuona bana, mambo sio mabaya nini?
Ah, leo tumeandaa bwana, twende mambo bwana.
Agrey Yeremia bana, baada ya kipindi kijacho tunakutana tena siku ya leo.
Nakutana tena. Tunajua leo ni weekend. Ni weekend, alafu tuna weekend ndefu sasa hizi. Tuna weekend ambayo imesheheni siku 4. Kwa hadi Jumatatu ni weekend.
Hadi Jumatatu ni weekend.
Kwa hiyo tumeanza leo weekend.
Tunaanza weekend leo mpaka Jumatatu.
Mm.
Hao bana ni Agrey Yeremia pamoja na Michael Stefano wakiongea kitu kidogo kuweka ujazo wa kipindi chetu. Utakuwa nami David Shaw referee mwenye kipenga chake, lakini nikusii usisahau kulike, kucomment na kushare, lakini jambo kubwa na la muhimu kusubscribe na kuturn on notification au kile kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu ikiwemo Chimbo, Geto Langu pamoja na Kamweni na vipindi vinginevyo. Na tukianza kwenye upande wa kimichezo hapa nyumbani Tanzania, tunakwenda kugusia kuelekea kombe la shirikisho barani ya Afrika kwa msimu wa 2024 2025 ambapo nchi ya Tanzania tuna vilabu vyetu viwili ambavyo vitatuwakilisha kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho maarufu kama CAF Confederation Cup, ambao ni klabu ya Simba Sports Club pamoja na Coastal Union. Nikianza na upande wako Agrey Yeremia, Coastal Union na Simba Sports Club, timu ambazo zinakwenda kutuwakilisha kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu ujao.
Ndio. Naweza nikasema ni nafasi nzuri kwa Coastal Union kuweza kuleta ushindani mkubwa katika michuano hii ya kombe la shirikisho, kwa sababu ni muda mrefu sana wameshiriki michuano hii. Mara mwisho waliweza kuishia kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo kwa hivi sasa tena wanarudi katika kombe la shirikisho, lakini kikubwa ni kuweza kufanya zile sajili ambazo zitaweza kuwasaidia katika michuano hii, kwa sababu ukiangalia hata kwenye saizi kwenye swala la tetesi wanahusishwa na baadhi ya wachezaji kuweza kujiunga na timu hiyo. Ukimwongelea mtu Juma Shabani, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kuelekea katika sehemu hiyo, lakini pia Saido Ntibazonkiza naye pia wanahusishwa. Lakini pia hata benchi lao la ufundi naona wanahitaji kuboresha kuweza kumpata kocha ambaye ana uzoefu wa michuano ya kimataifa. Huenda Juma Mgunda akarudi kuinoa Coastal Union katika michuano hii ya kombe la shirikisho ili kuweza kuifanikisha Coast inafanya vizuri. Lakini kwa upande wa Simba yaani nikasema hii inaweza ikawa ni chance yao pia kuweza kufanya vizuri na kufika hatua nzuri na kuweza kuibeba pia kama hizi kando kando ambazo zinaendelea kwa hivi sasa wanaweza kaweka sawa, ila kama wakiendelea kwa misukosuko inayoendelea hivi sasa inakuwa hali sio nzuri na wanaweza wasifanye vizuri kutokana kuwa mpira wa miguu kama uongozi haupo sawa, basi huwezi kufanya vizuri katika viwanja vya nyumbani. Lakini kikubwa ni kuweza kutulia na kuweza kuwa sawa na umoja ili kuweza kufanikisha timu hii inafanya vizuri. Na katika kombe la shirikisho sio kwamba Simba ndio kasema ni giant ambaye amedondokea katika kombe la shirikisho, lakini pia kuna majiant wengine hapo katika kombe la shirikisho. Ukiongelea Wydad, Zamalek, na pia na baadhi ya vilabu vingi tu vipo katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama Simba wanahitaji kufika katika hatua nzuri, basi inabidi waweke mambo yao sawa katika kipindi hichi, lakini pia katika swala zima la sajili ambazo huenda wanaweza kuona hao wachezaji wakawanufaisha katika kufika katika hatua inayofuata.
Bwana, huyo ni Agrey Yeremia. Michael Stefano, Agrey Yeremia amegusia kwa ujumla wake kwamba michuano hiyo ina mambo mengi.
Ndio bwana.
Tuanze na Simba au Coastal Union?
Ah, yote bwana yote.
Yoyote.
Kwa sababu yote ni washiriki wa shirikisho.
Sasa
Yeah, yote.
basi mimi napenda tuanze na upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Ni timu ambayo msimu uliopita wa 2023 2024 imekuwa na matokeo yasiyokuwa na mfululizo. Leo wanashinda mfululizo, afu mwisho wa siku wana draw, wanafungwa. Unadhani changamoto kubwa kwenye kikosi cha Simba kwa msimu uliopita ilikuwa wapi ikapelekea kutokuwa na matokeo endelevu kwa kila mechi?
Ya, changamoto kubwa sana ya Simba msimu uliopita tunayosema kwamba ni inaweza kuwa katika engo kuu tatu. Engo ya kwanza ni uongozi. Uongozi wa Simba haukujipanga, ulikuwa hujui kwamba unataka nini katika msimu mzima. Kwa sababu kwenye timu yote ya miguu kama kunakuwa na uongozi ambao hauko stable, basi moja kwa moja timu haiwezi kufanya vizuri. Kwa sababu wachezaji Benchi la ufundi pamoja na uongozi watakuwa ni mafiga matatu yatakuwa yategemeane.
Mm.
Yes, pamoja na mashabiki au tuseme wanachama wa timu husika.
Mm.
Lakini angalia wanachama wanazungumza hili, akitokea msemaji anazungumza lile, kocha anazungumza hili, bado uongozi wenyewe kati ya mwenyekiti pamoja na mkurugenzi ndani ya bodi ya wakurugenzi wanaongea hili, unajua kwamba timu haiko sawa.
Mm.
Kwa hiyo la kwanza ni Simba msimu uliopita walikosea katika wao wenyewe kama wenyewe kushindwa kujiorganize vizuri. Nini wanatafuta katika timu? Yes, kwa sababu unakuta kocha Benchika alikuwa anazungumza hili kwamba tatizo la Simba lipo katika hili.
Mm. Eh.
Anakuja wengine wachezaji wanasema hili. Kwa hiyo unaona kwamba Simba haikuwa stable ya uongozi, alikuwa nani ana manage timu. Yes, katika timu lazima awepo na mtu mmoja anazungumzia timu.
Mm.
Kwamba mimi nazungumza timu kwa manufaa kwa ujumla. Lakini Simba ilikuwa ni tatizo la pili ni quality player.
Mm.
Simba ina wachezaji wengi, kwa timu yenye thamani ya kikosi ni Simba.
Mm.
Hiyo watu wengi wanaweza wasijue. And Simba ina kikosi chenye thamani kubwa sana. Lakini thamani ipi? Wachezaji wanakuwa tayari viwango wafanyaje imeshuka. Ukiangalia Miquissone ndo analipwa hela nyingi kwenye ligi kuu, lakini angalia je, ameofa nini msimu huu?
Eh.
Hakuna.
Amechangia tu magoli 4, assist 4.
Kwa hiyo unaona kwamba alichokiofa Miquissone na ambaye ameenda kiofa Chasambi kwa kubwa sana kwa dakika chache alizocheza kuliko Miquissone.
Mm. Kuliko Miquissone.
Lakini Miquissone analipwa vizuri. Kwa hiyo kwamba Simba ilikuwa na wachezaji wakubwa lakini majina tayari uwezo wao umepungua. Lakini cha tatu ni connection sasa ya kile ambacho ni kocha sasa, kwamba Simba imefundishwa na makocha watatu msimu mmoja ambao ni wakubwa. Ambao kwamba Mgunda, Benchika pamoja na Robertinho.
Mm.
Hakuna timu yote duniani inafanya vizuri kwa makocha watatu, kwa sababu kila kocha ana falsafa zake.
Eh.
Kwamba kuna kocha kapeleka timu pre-season, mwingine akachukua akacheza akabeba mechi 7 hivi akatimuliwa.
Mm.
Kaja mwingine kasumbua sumbua hapo akatimuliwa pia.
Mechi 10 na ngapi?
Au kaja Mgunda. Kwa hiyo timu haiwezi kufanya vizuri kwa sababu kila kocha ana falsafa zake.
Mm.
Mwingine anacheza mpira wa position, mwingine anacheza mpira wa counter attack, mwingine anacheza mpira wa malengo tu ili bora timu ishinde. Kwa hiyo unaona timu haiwezi kufanya vizuri siku zote katika hivyo. Kwa hiyo kwa msingi Simba wamefeli katika maeneo matatu haya hapo.
Kumaanisha uongozi
Uongozi pia quality player pamoja na la ufundi, kwamba kila siku kocha mpya, kocha mpya ni kitu ambacho hakiwezi tengeneza.
pia eneo la benchi la ufundi.
Yani weka malengo, mwekee kocha malengo na mpe muda. Mpira wa miguu sio overnight process kwamba jambo la siku moja tu.
Mm.
Lazima kuna kuwa na mwendelezo. Muamini kocha, mpe malengo kwamba unataka leo, lakini huwezi kumpa kocha malengo tupeleke timu finali, tupe ubingwa wa FA, tupe ubingwa wa ligi kuu. Una aina wachezaji kina wachezaji ambao tayari uwezo ushapungua.
Lakini inaweza ikawa ni kwa sababu ya historia walionayo inasababisha kumwajiri kocha na kumpa malengo yote haya.
Historia ndio inaweza kuwa na historia, lakini je, kocha anampa malengo, umempa nini? Kocha yeye anatakuwa sawa, mimi nanipa malengo, fanya hiki hapa. Lakini je, umenipa watendakazi hao wanafanya hivi? Kwamba kocha anaweza kuwa anahitaji defense, sio defense midfielder.
Mm.
Unakwenda unatuletea holding midfielder ambao au tuseme kwa box box midfielder.
Mm. Mm.
Simba kocha, tunajua tatizo la kocha la Simba kwa misimu mingi sana ilikuwa tunasema ni defense midfielder. Lakini mpaka sasa hivi Simba wana aina ya wachezaji ambao aina hii katika eneo la katikati la uwanja.
Eh.
Na maana kocha tayari ameshindwa kutimiza lengo lake. Kwa hiyo Simba ilikuwa na shida ya striker.
Kwa hiyo
Unakwenda kuondoa ma striker ambao wanakufungia magoli, kuleta ma striker ambao wapo hapo tu, changamoto kubwa sana.
changamoto
Kwa hiyo huwezi sawa, kocha anaweza ukampa malengo, je, umempa nini?
ndo shida
Kwa hiyo ndio shida ya viongozi wa Simba. Yaani wao wanataka mambo makubwa ingawa wanatoa bajeti ndogo ya timu, kitu ambacho hakiwezi kufanikiwa. Unataka umiliki kitu cha thamani kubwa sana afu unatoa hela ambayo ni ya kawaida, kitu ambacho Simba walifeli hapo.
ya kawaida. Nikihamia upande wako Agrey Yeremia, Michael Stefano amegusia zaidi kwenye swala la uongozi kwamba changamoto ya uongozi ulishindwa kutekeleza majukumu yake kwa usahihi.
Ndio. Ndio.
Unadhani kutokuwa na muunganiko kwa baadhi ya viongozi wa klabu hiyo kulipelekea sababu kubwa kumwangushia rungu kubwa msemaji kuweza kuitetea timu?
Obvious kwenye mpira wa miguu hususan Tanzania unaweza kuona wasemaji wanafanya kazi kubwa sana kuweza kuisaidia klabu kuweza kumanage ile status yake. Ukiangalia hata katika klabu ya Singida Fountain Gate, kipindi ambacho alikuwa Hussein Masanza, kipindi ambacho Singida Fountain Gate inagawanyika, wachezaji wengine wanaenda Ihefu.
Mm.
Leo unaweza kaangalia Hussein Masanza alibaki kuwa na msimamo wake ule ule kuweza ku make status ya timu. Lakini kwa upande wa Simba, yani nikasema anguko, mgawanyiko wa viongozi ambao umeendelea, ambao unazidi kuendelea hivi sasa katika kipindi cha sajili, ndio tunampa kazi kubwa sana Ahmed Ally kuweza kuzungumzia klabu yake, kwa sababu ukiangalia hata mchezo wa mwisho jijini Arusha ilikuwa ni ngumu sana kuwashawishi mashabiki kwenda katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini unaweza ukaona Ahmed Ally aliweza kutumia akili nyingi na nguvu na Kuweza kuwashawishi mashabiki kuelekea katika mchezo huo.
Mm.
Kwa hiyo kama Simba wana mambo mengi sana kuyafanya kuweza kuboresha, lakini kama watakuwa makini katika kipindi hichi cha pre-season wanaweza kufanya vyema msimu unaokuja. Lakini kama akiendelea na kuwa na mgawanyiko wa viongozi ndani kwa ndani, basi hata timu yenyewe huenda inaweza isiboreshwe kwa kiasi kile ambacho mashabiki wanakihitaji, kwa sababu kama viongozi hampo sawa, basi timu yenu haiwezi kuwa sawa. Nikirejea hata kule Manchester United, unaweza kaangalia misimu kati takriban misimu 8 hivi sasa ifanye vizuri, na huko lawama kubwa zinaelekezwa katika familia ya Glazer. Kwa hiyo unaweza kaona hata wenzetu walioendelea nao pia wanashindwa kupiga hatua kutokana na kuwa na uongozi mbovu. Kwa hiyo kwa Simba inabidi wakae sawa ili kuelekea katika msimu unaokuja. Wapinzani wao Yanga wamechukua mara tatu mfululizo, lakini pia Azam unaweza kaona ni timu ambayo unaweza kusema haina malengo ya kiushindani, lakini unaweza kuona ile structure yao, jinsi Yusuf Dabo pamoja na Abdul Hussein walivyotengeneza timu, huenda msimu ujao kama akianza kuboresha baadhi ya maeneo, basi inaweza ikawa timu tishio sana katika ligi kuu soka za bara. Kwa hiyo kwa upande wa Simba inabidi wajiandae ipasavyo ili kuweza kupunguzia kazi kubwa sana ya msemaji wao kuweza kuongelea timu yake kuelekea katika michezo kadhaa, lakini pia hata katika kipindi cha pre-season.
Kwa hiyo ina maana uongozi ukikaa stable, mambo mengine kwa asilimia kubwa yanaweza kuwa vizuri.
Ndio.
Bwana huyo ni Agrey Yeremia akiweza kugusia kwamba uongozi ukiweza kukaa stable, basi kuna asilimia kubwa ya timu kuweza kufanya vizuri au kuwa na matokeo mazuri kiwanjani. Nikimalizia upande wako kwenye kikosi cha Simba, Michael Stefano, twende kiufundi sasa.
Ndio.
Ni upande upi ambapo unaona kikosi cha Simba kinahitaji maboresho zaidi kuelekea msimu ujao kwenye kombe la shirikisho, na eneo lipi ambalo alihitaji maboresho sana ila linahitaji tu nyongeza kidogo kwa ajili ya msimu ujao?
Kwanza kabisa mimi nitazungumzia maeneo mawili. Simba kwanza wanatakiwa waboreshe kwanza benchi la ufundi. Yes, wajue kwamba wanataka kocha wa aina kama ni Mgunda wanambakisha basi wampe mandate Mgunda. Bwana, tunakupa timu hivi moja kwa moja. Sio kwamba anakuja kocha Mgunda kama vile ni spare, kwamba wewe timu ishavaa vibaya wewe tunachukua wewe mzee wa busara kaa pale.
Caretaker wanasema
Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa Simba kama wanataka basi, kama wanataka Mgunda basi wamthibitishie kwamba msimu ujao utakuwa na timu. Kama wanaona kwamba sio Mgunda basi watangaze kocha mapema ili hawa wachezaji ambao wanawasajili waweze kufanyaje kuendana na kocha, kwa sababu tunajua timu za Bongo kocha asajili, kocha hakuta wachezaji, wanatumia wachezaji wakuta. Kwa kama Simba wanaona kwamba kocha ni Mgunda basi wampe timu. Bwana kocha ndo Mgunda wamconfirm. Lakini kama wanaona sio Mgunda basi watangaze kocha mapema ili aweze kwa sababu miezi miwili ya pre-season sio mingi kwenye kucheza timu ambayo tayari ishavurugika.
So mingi sahihi, wiki 8.
Kwa la kwanza ni hilo katika benchi la ufundi. La pili, Simba ni ndani ya uwanja sasa pale kuna maeneo mengi ya kuboresha. Kwanza wahakikishe wanambakisha kipa Ayubu Lakred. Jambo la kwanza. La pili, waongeze katika backline pale. Yes, kwa sababu beki sasa zile kwamba zote mbili hizi.
Eneo la beki.
Kaka, yani maeneo yote kati, kushoto na kulia. Basi kwa sababu Kapombe pia tunaona kwamba tayari maji ya jioni. Hawezi na kuofa kile ambacho alikuwa anakupa 2014, 2016 ngumu tayari. Kushoto Mohamed Hussein sawa, lakini anahitaji msaidizi ambaye mwenye level ya kwake au zaidi ya Mohamed Hussein.
Msaidizi.
Ya so anatoa msaidizi ambaye yupo yani Hussein yupo juu ya msaidizi. Kitu ambacho Mwenda hapana, ni mchezaji mzuri lakini bado sioni kama Simba atakufikisha sehemu ambayo anataka kwenda.
Vipi Mwenda?
Ya so alete mchezaji ambaye tayari aidha kama sio professional player basi mchezaji wa ndani mwenye uwezo ya kama nani?
Ya kabisa.
Ya kama unaweza kumrudisha Gadiel Michael Kamaga South Africa anafahamu sasa kule, amrudisha atasaidia. Wengine ni defensive midfielder. Ya Simba atakuwa tafuta eneo haraka iwezekanavyo kuweza kucover nafasi. Na eneo la mwisho ni katika striking force pamoja na attack midfielder.
Eneo la
Ya, kwa sababu tunaona kwamba aidha Saido anaweza kaondoka, Chama anaweza kaondoka, hata kama Chama atabaki bado anatakiwa aletewe msaidizi ambaye anaweza kuletewa pia na katika flanks. Kwa Simba waboreshe maeneo hapo, kwa sababu hata hivyo tushaona kwamba wachezaji pia tetesi kwamba wanasajili, ila ili waweze kupaa vizuri kwanza ni coaching pia na aina ya mchezaji ambaye nimekuambia kwamba eneo goalkeeping mbakishe mchezaji wa aina ya Ayubu Lakred, full back zile waletee Kapombe na Zimbwe Diarra waongezee watu. Kapombe tena maji ya jioni. Defense midfielder Simba toka kaondoka Tadeo Lwanga imekuwa inasumbuka sana katika eneo hilo.
Wana viungo takriban wanne, wana Fabrice Ngoma, wana Mzamiru Yassin, wana Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté.
Ndio.
Unadhani kwenye viungo hawa wanne yupi ambaye ana nafasi kubwa ya kuisaidia timu kwa msimu ujao?
Ya msimu ujao kwanza viungo wote ni sampuli viungo aina moja.
Wanafanana sana.
Ni katika uchezaji.
Pia hata ukimwongezea huyu Mzamiru yote, kwa sababu Ngoma ni a passer, a long passer, mchezaji ambaye anapiga pasi sawa, tukatai, lakini wote hakuna defense midfielder. Ukiwa Bakar Sara pia anapiga pasi, short passer, mchezaji ambaye anapiga pasi kwa ufupi hapa na hapa. Lakini ukimwangalia Kanuti ni box to box midfielder, Mzamiru Yassin ni box to box midfielder. Kuna kwamba ni aina ya wachezaji ambao wote wana profile, yani unakuta kwamba wana profile tofauti katika uchezaji, lakini ni aina ya wachezaji wa aina moja, kwamba ukiwa nao kwenye timu hapo hawezi kukuofa katika face ya kujilinda, labda kuofa katika face ya kwenda mbele, hapo atakusaidia. Lakini katika face kujilinda, ndio maana unakuta Simba wakipoteza mpira kunakuwa na magepu mengi sana, kwa sababu hakuna kiungo ambaye anakwenda kunusa hatari kwamba destroy Simba hawana back four, Simba hawana design ya kiungo huyo.
Anaweza kuwalinda back four yao.
Ili waweze kufanya vizuri, watakuwa watafute kiungo ambaye anakaa between defenders, kwamba kiungo namba 6 ambaye ni Parcel anakaa kati ya beki wa kati upande wa kushoto na beki wa kati upande wa kulia, anakulinda eneo zima la nini la back line. Hata kama beki wa kushoto na kulia wamepanda, basi kiungo anaweza kwenda kufanyaje, kunusa hatari.
Kusaidia. Aggrey Yeremia, mmoja ya mchezaji ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba ni Joshua Mutale, kiwinga kutokea hapa Power Dynamos. Kwa uchache na kwa ufupi, unadhani anaweza kuisaidia Simba kwenye kikosi chao kwa msimu ujao na anaweza kuwasaidia kwa engo ipi?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kwenye swala zima la usajili ni kama ni prediction. Sometimes unaweza kuingia kwenye dirisha la usajili ukasajili mchezaji ambaye unaona huyu amefanya vizuri katika ligi husika, lakini ukamleta hapa akafeli. Ipo mifano mingi sana ambayo wachezaji wamefanya vizuri walikotoka, lakini amefika Tanzania amekuwa amefeli. Ukimwongelea Patrick Sibomana misimu 4 au 5 iliyopita akitokea alikotoka amefika Yanga ameonekana sio mchezaji. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengi sana. Moses Phiri wakati anatoka Zambia anakuja Tanzania alikuwa hodari. Baada ya kuingia injury kurudi mambo yamekuwa sio mazuri. Kwa hiyo kwa mchezaji kama yule nikasema anaweza kuwasaidia, kwa sababu ukiangalia licha kwamba Simba wamekuwa na mapungufu katika idara ya kiungo mkabaji, lakini pia katika sehemu ya midfield, sehemu ya mabeki, lakini pia hata kwenye swala zima la mawinga, wale washambuliaji wa pembeni wamekuwa kuna changamoto kubwa sana. Ukiangalia kwa hivi sasa huenda Saido anaweza kaondoka, lakini pia kuna inafikaga wakati Chama anatokea pembeni kutokana kuwa kocha anaangalia wachezaji aliokuwa nao na jinsi kila kitu ambacho anampa katika uwanja wa mazoezi inakuwa ni kitu ambacho hakiridhishi. Kwa hiyo ukiona Simba anafanya sajili kama ile, wanahitaji kuweza kupata mtu sahihi ambaye anaweza akasimama, anaweza akatembea katika ranks. Na Joshua Mutale sio mchezaji ambaye anaweza kukaa sehemu moja. Yule unaweza kumtumia katika pande zote mbili, lakini pia unaweza kumweka kama playmaker, kiungo namba 10.
Winga na
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nikasema ni mchezaji mzuri wa kutumainiwa, lakini hofu yangu ni kwamba kama kile kiwango ambacho anakionyesha hivi sasa hizi akiwa Zambia Power Dynamos, lakini akifika hapa Tanzania inabidi akionyeshe kile kile, kwa sababu Tanzania tumezoea mchezaji anakuwa mzuri alipotoka, ila akifika huku Tanzania kwamba mchezaji wa kawaida anaweza akashuka kwa kiwango.
Inakuwa changamoto.
Yaani nafikaga wakati matajiri wenyewe au watani huwa wanawatania sana kwa namna moja nyingine, wanakuwa hawana scout nzuri ya kuweza kuchukua wachezaji. Kwa hiyo kwa Joshua Mutale nikasema mchezaji mzuri, lakini tumpe muda tuangalie kama Simba anaweza kunufaika kuweza kumpata. Mimi kwangu mimi nitaendelea kumpa muda ni tumuone kile kitu ambacho amekionyesha katika Power Dynamos, huenda anaweza kuonyesha katika klabu ya Simba.
Bwana Aggrey Yeremia bado ana wasiwasi na usajili wa wachezaji kutokea Zambia, lakini mimi bana nikwambie Agrey, mimi naamini mchezaji ni yeye mwenyewe.
Sometimes unajua unaosema ni sahihi. Sometimes mchezaji anaweza kuwa mzuri alikotoka, ila anafika hapa Tanzania anakutana na mfumo ambao upo tofauti na yeye.
Lakini ukiangalia soka letu la Tanzania na Zambia, mchezaji hatutofautiani sana.
Sawa, wachezaji wengi waliotoka Zambia wameweza kuprove kweli hapa wakiwa hapa Tanzania. Ni wachezaji wachache sana ambao wamekuja kufeli wakifika hapa. Lakini kwangu mimi naingia kwenye engo moja ya mfumo. Inategemeana. Mchezaji anaweza kafika hapa akakutana na mfumo wa kocha ambao umemkataa. Kwa hiyo hicho kitu inakuwa ni swali kwake, je, abadilike aendane na mfumo wa kocha au kocha aingie kwenye mfumo wa mchezaji ambao anahitaji.
Kwa hiyo lakini pia kuna swala la falsafa ya timu. Kila timu ina falsafa yake. Kwa hiyo ina maana kama Simba watamsajili Joshua Mutale, ina maana tayari watakuwa wameangalia falsafa yao, si ndio? Bwana huyo ni Aggrey Yeremia. Tukihamia kwenye kikosi cha Coastal Union, wana Mangushi bana wanapata nafasi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho msimu ujao.
Ndio. Baada ya muda mrefu sana.
Baada ya kipindi kirefu cha sana, na nilishasahau kama washawahi kushiriki kombe.
Lolote la kimataifa. Lakini tuachane na hayo, twende kwenye upande wa kikosi chao. Unadhani ni engo ipi ambayo ilikuwa na changamoto kwa msimu uliopita, japo wameweza kumaliza nafasi ya nne ambao wakakata tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho msimu ujao, lakini changamoto ipi kwenye kikosi chao ipo ambayo imepelekea wao aidha kuruhusu magoli mengi kwa msimu uliopita au kuweza kufanya kitu hichi ni bora kwao, basi kiboreshwe zaidi, kiwe bora zaidi kwenye kikosi chao?
Yaani Coastal Union kama ilivyokuwa kwa upande wa Simba. Coastal tofautiana sana Coastal Union na Simba.
Hawatofautiani.
Coastal Union kabla ya kuja kwa kocha walikuwa na changamoto pia, walikuwa na huyu Mizaera. Na Mizaera alienda kuwaletea wachezaji wa Kikongo, yes, hasa goalkeeper Matampi huyo. Lakini wakaona kwamba uongozi wa kujua kwamba kocha alikuwa anataka nini, ambaye ni goalkeeper, kwamba wanaletea mkongwe mtu mzima ambaye hawezi kufanya, hawezi kutuofa. Kwa hiyo sasa wakamtoa Mizaera, lakini mwisho wa siku Matampi ndio kawasaidia Coastal mpaka sasa hivi hapo kwenda shirikisho, si ndio?
Yeah.
Kwa maeneo mengi ambayo Coastal wako nao sana sana katika ni eneo la ya playmaker na pia na eneo la striking force. Wamekuwa na tatizo sana nani Coastal msimu huu. Japo wanakuwa wanafunga, lakini jinsi ya kupata magoli mengi. Ndio maana Coastal Union kashinda goli tatu, yeye ni 1-0, 2-2, 2-1 na kadhalika. Kwa Coastal Union kwanza kufanya marekebisho hasa kimataifa ni katika striking force. Watafuta wachezaji ambao wanaweza kusaidia kwenda kufanya katika kuscore, kufunga magoli, kwa sababu eneo la nyuma kingine labda kama waweza kufanya vizuri zaidi wabakishe baadhi ya wachezaji Matampi pamoja na Mekilai, kama wanaweza kuwabakisha beki atasaidia sana.
Kufunga magoli.
Apart from that waongeze wachezaji ambao ni experienced player kama Agira alivyosema kwamba Saido Ntibazonkiza, Juma Shabani wanapiga upande wana ni Coastal Union. Kama wanaweza kupata wachezaji basi waongeze wachezaji ambao pia wenye professional kubwa lakini wana damu changa. Kwa sababu tunaona kwamba Juma Shabani tayari umri umetupa mkono, Saido umri umetupa mkono. Japo atakusaidia kwa muda mfupi, ila katika mwendelezo wa timu ni vita ngumu kuwasaidia. Cha msingi watafute wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia katika profile ya kimataifa. Ndio.
Aggrey Yeremia, Michael Stefano amegusia changamoto kwenye kikosi chao cha Coastal Union ambao amezungumzia zaidi kwenye eneo la kiungo mchezeshaji, lakini moja ya tetesi za wachezaji wanaohusishwa kwenda kwenye kikosi hicho ni Saido Ntibazonkiza kama alivyozungumza, lakini Juma Shabani pamoja na Banza kiungo wa Tabora United.
Tabora.
Unadhani wachezaji wao wanaweza kukisaidia kikosi hicho kwa msimu ujao wakipata nafasi ya kusajiliwa?
Wanaweza wakasaidia ila kwa muda mfupi, kwa sababu ukiangalia umri ambao anao Juma Shabani amekaa muda mrefu sana, amekosa timu, amekuwa akifanya mazoezi pale Azam, lakini pia Saido unaangalia work rate yake katika klabu ya Simba imekuwa nzuri, imetukuka kwa sababu kutokana na Simba jinsi ilivyo, lakini kadri unavyozidi kumuona, unapompa muda mwingi sana kucheza katika uwanja huwa anachoka kulingana na umri wake, japokuwa ule uhodari wa kuweza kupambania timu bado anao, ila au bado hawatoshi, wanahitaji tena kufanya sajili zingine na kuweza kuboresha katika idara tofauti tofauti ambazo zimekuwa changamoto katika msimu huu, kama alivyosema mwenzangu katika idara ya kiungo mshambuliaji. Mara nyingi kocha huwa anaumiza sana kichwa, sometimes anaweza akampeleka Lucas Kikoti katika idara ya namba 10, lakini pia Game Ajibu anaweza akacheza katika sehemu hiyo, lakini hao pia wamekuwa na hawana consistency nzuri ya kuweza kuleta ushindani mkubwa katika idara hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine huenda wanamchukua Saido kuweza kukava katika nafasi hiyo, lakini naona hatoshi kwa sababu wachezaji wengine waliokuwepo ndio ni Watanzania, lakini pia wamesheheni na wachezaji wengine kutoka Kongo, ila bado na viwango vya kawaida, sio kwamba ni vile viwango ambavyo vileta ushindani mkubwa sana katika michuano ya kimataifa. Lakini wana kipa ambaye Ley Matampi amecheza michuano hii kwa muda mrefu sana akiwa AS Vita, lakini pia kutokana na experience yake, lakini pia uhodari wake kuweza kudaka na kuweza kuitengeneza timu, kuweza kuisaidia timu katika swala zima la kucheza kuelekea mbele. Unaweza ukaona bado wanahitaji golikipa mwingine kuweza kusaidia na Ley Matampi, lakini pia wanahitaji wachezaji wengine kuweza kuleta ushindani mkubwa katika michuano hii ya kimataifa.
Bwana, huyo ni Agrey Yeremia akisema kwamba wanahitaji wachezaji zaidi wenye uzoefu na wachezaji ambao ni vijana ambao wanaweza kuisaidia kikosi cha Coastal Union kwa msimu ujao kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Michael Stefano pamoja na Gray Yeremia wakitupa uchambuzi huo kwa vilabu hivi viwili ambavyo vinakwenda kushiriki michuano hiyo kwa msimu 2024 2025. Tupate break fupi na tukirejea tutakwenda kwenye anga la kimichezo kimataifa, tutakupa uchambuzi wa michuano ya Euro ambayo inatarajia kuanza leo.
Mfuatiliaji wa Sport Corner, kama nilivyokujuza awali, usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe, lakini usisahau kuturn on au kugusa kile kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu mbalimbali, ikiwemo Geto Langu, Kamwene Chimbo pamoja na My Music. Kwa hiyo wewe turn on notification pale, lakini una subscribe unakuwa kwanza kupata habari zetu za UoI Digital. Na nilikueleza tukirudi tutakwenda kugusia kwenye upande wa kimichezo kimataifa, na hapa tunakwenda kugusia michuano ya UEFA Euro au michuano ya Euro 2024 ambayo inatarajia kuanza siku ya leo pale nchini Ujerumani, na mchezo wa ufunguzi ni kati ya Ujerumani dhidi ya Scotland. Michael Stefano, Ujerumani dhidi ya Scotland kwenye mchezo wa leo.
Ndio.
Ujerumani kama mwenyeji.
Ya, yuko nyumbani bwana, Mjerumani.
Kwa hiyo tuseme kwamba kigezo tu cha kuwa mwenyeji ni moja ya sifa ya kuweza kuibuka na ushindi kulingana hata hivyo ukiangalia na timu wanaocheza nao Scotland.
Kigezo cha kuwa mwenyeji sio kwamba ndo kinapeleka kuwa mshindi. Maandalizi yako ndani ya uwanja, kwa sababu maandalizi nje ya uwanja hiyo ni tunasema ni serikali pamoja na shirikisho la michezo la nchi husika. Lakini ndani ya uwanja ni kocha na wachezaji sana, benchi la ufundi kwa ujumla. Ya, wengi watachukua Scotland ya kama ni timu ndogo ambayo haina uzoefu katika michuano, lakini Scotland imekuwa ni moja ya timu ngumu sana. Ya, hata ukiangalia katika head to head Ujerumani na Scotland, yes, mechi mbili za mwisho tumecheza muda mrefu sana, 2018 2015 katika kufuzu Euro hiyo hiyo. Yes, ambapo mechi ya kwanza Ujerumani alishinda 2-1, mechi ya pili Ujerumani akishinda 3-2. Unaona jinsi gani mechi inapokuwa ngumu.
Kiufupi wanafungana.
Wanafungana. Kwa hiyo kiufundi Scotland, ya nikinukuu maneno ya kocha wa zamani wa Spain ambaye ni Luis Enrique, alisema ni moja ya timu ngumu sana kwa sababu wao wanatumia mfumo wa mabeki watatu alafu watano na mmoja, ambao wanageuka kwenda katika mfumo wa mabeki watano wanne mmoja. Yes, kuna mabeki ambao kuna viungo ambao wanatumia pale katikati, kuna Christian ambao alafu tuna McGregor ambao mchezaji mgumu sana anacheza pale Scotland, ya pamoja na McGinn pamoja na Scott McTominay. Hawa ni wachezaji ambao kwanza wanakofa vitu vingi uwanjani. Wanakofa energy ya ukaba, wanakofa pia na energy ya kushambulia. Scott McTominay katika kufuzu kuelekea michuano ya Euro ndo amekuwa mfungaji bora wa Scotland. Amefunga magoli mengi sana msimu huu, japo ni kiungo na muda mwingine anacheza beki. Ya, kwa Ujerumani ana mechi moja ngumu sana japo yuko nyumbani na ana wachezaji wazuri, lakini ana mechi moja ngumu sana kwa sababu haina wachezaji ambao anakwenda kukutana nao na timu aina ya timu hii timu ya Scotland inacheza mpira mgumu sana.
Wanakwenda kukutana nao.
Ya, sababu ni timu ambayo tunasema ni total football. Tunakaba wote. Yaani bora Scotland atoke bila asifunge goli lakini asifungwe. Kwa hiyo timu ambayo inazuia kwanza, njia yake kwanza ni kuzuia kwanza. Tusifunge goli. Lakini kwa upande wa Ujerumani faida yake kubwa sana ni Julian Nagelsmann, kocha wa Ujerumani. Huwa anaenda na mfumo wa 4-2-3-1 ambao anapenda kugawanya katika 4-3-3 ya holding midfield ambao anapenda kuhold. Anapenda sana kumtumia Toni Kroos as a playmaker ambaye deep lying playmaker, mchezaji ambaye anacheza kutoka chini, anacheza kutoka chini. Ila ana Henrikh pamoja ambaye anacheza Bayer Leverkusen pamoja na Gundogan. Yes, wachezaji wawili, wachezaji watatu ambao katika eneo la kiungo wako vizuri sana. Ila wanasapotiwa na two attack midfielders ambao yuko Jamal Musiala, sana sana anaweza kaanza na Florian Wirtz au Leroy Sane. Kwa hiyo yeye ana faida kubwa sana kwa wachezaji ambao ni attack minded player ambao wao wanaweza kushambulia hata kuvunja kuta ambao timu inacheza katika low block, kwa sababu Scotland anacheza katika low block. Anazuia kwanza chini, anaweza kazuia katika mistari miwili ya mapana ya uwanja, kwamba anazuia katika 4-4-2 au anapokuwa anakuwa hana mpira, lakini anapokuwa ana mpira sasa ndio anagawanyika sasa. Kwa mechi ya leo kwangu mimi ni mechi ngumu, ila moja kwa moja kiufundi Ujerumani anaweza kuibuka na ushindi.
Unampa Ujerumani nafasi.
Yeah.
Agrey Yeremia, huyo amempa Ujerumani nafasi ya kushinda. Wewe unampa nani?
Nampa Ujerumani kwa sababu World Cup hakufanya vizuri, walitolewa kwenye hatua ya makundi, lakini pia kwa hivi sasa mashindano yanachezwa nyumbani kwao, kwa hiyo wana home advantage, lakini pia ukiangalia wachezaji wao asilimia kubwa huenda ni kama mashindano ya mwisho. Toni Kroos ameshatangaza kustaafu kwenye soka la kiushindani, lakini pia unaangalia golikipa Manuel Neuer huenda naye anaweza katangaza kustaafu, lakini pia Thomas Muller naye pia. Kwa hiyo unaweza kuona na kikosi ambacho kina wachezaji ambao wamecheza muda mrefu sana kuitumikia Ujerumani, lakini pia wanahitaji kumaliza ramani yao ya katika mpira wa miguu ya soka ya kiushindani wakiwa vizuri, hususan ukiangalia World Cup iliyochezwa Qatar hawakufanya vyema, walitoka katika hatua ya makundi na walitoka na Japan. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Julian ana kazi kubwa sana kuifanya leo hii, ila anaamini wachezaji wake aliokuwa nao, lakini pia Kutokana na umri wao, lakini pia kuna wale vijana ambao Jamal Musiala, lakini pia Kai Havertz, wale wote wanahitaji kuweza kuonyesha uhodari wao ambao wameweza kuonyesha katika vilabu vyao. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine naweza kusema Ujerumani wana nafasi kubwa sana kupata ushindi kutokana na kuwa na home advantage, lakini pia kuleta ile naweza kusema ni hamasa kubwa kwa wakongwe kuweza kuhamasisha vijana kuweza kusaidia timu yao ya Ujerumani kuweza kupata ushindi.
Kwa hiyo wewe unaenda na Scotland au unaenda na Ujerumani?
Ujerumani.
Unaenda na Ujerumani. Tumalizie hapo, unipe utabiri wako. Siku ya kesho kuna Spain dhidi ya Croatia. Unaenda na nani kesho?
Spain dhidi ya Croatia ni mechi ngumu sana.
Hiyo ndio kesho kuna michezo mitatu, lakini hiyo ndio tuseme mechi kubwa siku ya kesho.
Ndio. Spain na Croatia ni mechi ngumu sana, Spain anaenda kushinda mechi.
Unaenda na nani? Unampa Spain. Agree?
Sawa.
Sare. Kwa nini sare?
Kwa sababu Spain wana vijana ambao wametukuka, lakini pia ongelea Croatia ni timu ambayo imesheheni zile za wachezaji ambao za kwenye zile ligi za kiushindani.
Ligi kubwa kubwa.
Ukiangalia hata wana mtu ambaye Luka Modric ambaye ni captain, lakini pia wana wachezaji wengi sana ambao wanacheza katika timu kubwa. Ukiangalia Inter Milan pale wapo wachezaji kibao. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine wakasema mechi ya kesho ufundi wa makocha ndio utaamua mchezo, lakini kwangu mimi natoa sare.
Ni sare. Unatoa sare. Huyo ni Agrey Yeremia bana akitoa sare, lakini Michael Stefano yeye akimpa Hispania kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa siku ya kesho ambao unatarajiwa kufanyika kwenye majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kuna chochote?
Ya, chochote kwa wataalamu wa nani mechi ya leo bwana, ya Ujerumani na Scotland, basi wasijipe matumaini makubwa sana. Yeah, wasijipe matumaini, mechi moja ngumu sana.
Kwa hiyo kiufupi wasiende na matokeo mkononi.
Wasijipe matokeo uwanjani.
Agrey,
Tukutane baada ya matokeo ya leo.
tukutane baada ya matokeo yale. Hao ni wachambuzi wangu, Agrey Yeremia akiwa upande wangu wa kulia, lakini Michael Stefano akiwa upande wangu wa kushoto akiweza kutupa uchambuzi maridhawa. Tumeanza nyumbani Tanzania, lakini tumekwenda kwenye michuano ya Euro ambayo inaanza siku ya leo. Mimi nakusihi tu wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Sport Corner ya UoI Digital. Wewe ikifika majira ya saa 4 kasoro wewe kaa kwenye TV yako uweze kushuhudia michuano ya UEFA Euro ambayo inaanza msimu huu. Ni mbungi, mwendo wa mbungi. Tunamaliza UEFA Euro tunakwenda kwenye Copa America. Ulikuwa nami Living Show, referee mwenye kipenga chake, lakini nilikuwa na Agrey Yeremia pamoja na Michael Stefano. Asante na kwa heri, tukutane kwenye